Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa takribani watu 174 wamefariki leo hii katika ajali ya ndege kule Korea ya Kusini. Watu wapatao 147 wamepoteza maisha yao katika ajali mbaya zaidi ya ndege katika historia ya Korea Kusini baada ya ndege ya shirika la Jeju Air kuanguka wakati ilipokuwa inataka kutua na kuwaka moto katika uwanja wa ndege wa Muan. Kulingana na Wizara ya Uchukuzi ya Korea Kusini, wanasema ndege hiyo ya shirika la Jeju Air chapa 7C 22216 imetokea katika mji mkuu wa Thailand Bangkok, ikiwa na abiria 175 pamoja na wafanyakazi 6 wa ndege. Ilijaribu kutua katika uwanja huo uliopo kusini mwa nchi mapema asubuhi. Wafanyakazi wawili wa ndege wameokolewa wakiwa hai, huku maafisa wakieleza kuwa wengine wote ambao wamebakia huenda wamefariki. Ajali hiyo ya ndege katika ardhi ya Korea Kusini pia inatajwa kuwa ni mbaya zaidi ambayo imehusisha shirika la ndege la Korea Kusini katika muda wa takriban miongo mitatu, kulingana na Wizara ya Uchukuzi. Ndege aina ya Boeing 737-800 yenye injini mbili ambayo inaonekana katika video zilizochapishwa katika vyombo vya habari katika nchi hiyo ikianguka kabla ya kugonga ukuta na hatimaye kuwaka moto. Sehemu ya nyuma ya ndege hiyo ndivyo ambavyo inaonekana ikinusurika kidogo, ila sehemu nyingine ambayo ilibaki haitambuliki kabisa. Mkuu wa kikosi cha zimamoto cha uwanja wa ndege wa Manhli, John Hali, amewaambia waandishi wa habari katika mkutano wa waandishi wa habari kwamba wafanyakazi wawili wa ndege, mwanamume pamoja na mwanamke, waliokolewa kutoka katika sehemu ya nyuma ya ndege hiyo iliyowaka moto. Wawili hao walikimbizwa hospitalini ili kutibiwa kutokana na majeraha ambao waliyapata. Timu ya uchunguzi ambayo inachunguza tukio la ndege kuingia katika injini pamoja na hali mbaya ya hewa kama chanzo ambacho huenda kilisababisha ajali hiyo. Shirika la habari la Korea Kusini limenukuu mamlaka katika uwanja wa ndege zikisema kwamba hatua ya ndege kuingia katika injini huenda ilisababisha hitilafu wakati ndege hiyo ilipojaribu kutua. Mamlaka inaendelea kutafuta miili zaidi katika maeneo ya karibu ambayo huenda ilitupwa nje ya ndege hiyo. Wanasema saa kadhaa baada ya ajali hiyo, baadhi ya familia za wahanga zilikusanyika katika eneo la mapokezi la uwanja wa ndege wakilia na kukumbatiana, huku wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiwapa mablanketi. Familia hizo zimeonekana kububujikwa na machozi wakati majina ya wahanga takriban 22 waliotambuliwa kupitia alama za vidole ambayo ilipotangazwa. Karatasi zilisambazwa kwa familia za wahanga kuandika maelezo binafsi pamoja na nambari zao za mawasiliano. Magari ya kubebea maiti yalionekana kuwa tayari kubeba miili, huku mamlaka zikieleza kwamba imetenga vyumba maalum vya kuhifadhia maiti kwa muda. Kulingana na mashuhuda, wameliambia shirika la habari la Reuters kuwa eneo ambalo imetokea ajali hiyo, anasema kwamba lilinuka mafuta ya ndege pamoja na damu, huku wafanyakazi waliovaa barakoa pamoja na wanajeshi wakishika doria katika maeneo hayo. Ajali hiyo ni mbaya zaidi ambayo imehusisha shirika la ndege la Korea Kusini tangu ajali ya ndege ya shirika la Korean Air ilikotokea katika mji wa Gohani mwaka 1997 ambapo zaidi ya watu 200 walifariki dunia. Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, ajali nyingine mbaya zaidi kuwahi kutokea katika ardhi ya Korea Kusini ni ile ya shirika la ndege la Air China ambayo ilisababisha vifo vya watu 129 mnamo mwaka wa 2002. Mnara wa kuongezea ndege ulitoa tahadhari juu ya ndege kuingia katika injini ya ndege hiyo ya Jeju Air, na muda mfupi tu baada ya marubani kutangaza hali ya dharura walijaribu kutua. Shirika la habari la News limeripoti kuwa abiria mmoja alituma ujumbe kwa familia yake akisema kuwa ndege waliingia katika injini ya ndege ambayo ilipata ajali. Ujumbe wa mwisho wa mtu huyo ulikuwa, je, niseme maneno yangu ya mwisho ama la? Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, kulikuwepo na abiria wawili wa Thailand pamoja na wengine wote waliosalia wanaaminika kuwa ni raia wa Korea ya Kusini. Ndege hiyo ilitengenezwa mnamo mwaka wa 2009.
Tukitoka katika taarifa hiyo ya kuhuzunisha kabisa, mpenzi mtazamaji, ambayo imetokea kule Korea ya Kusini, basi moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea kule Georgia, ambapo tunaambiwa kwamba rais mpya wa Georgia ameapishwa leo hii. Rais mpya wa Georgia ambaye ni mkosoaji mkubwa kabisa wa nchi za Magharibi ameapishwa leo hii licha ya wiki kadhaa za maandamano katika nchi hiyo. Rais ambaye ameondoka madarakani Salome, ambaye anaiunga mkono Umoja wa Ulaya, amewaambia wafuasi wake kwamba anaondoka Ikulu lakini anasalia kuwa rais halali. Awali rais mpya ambaye ameapishwa amesisitiza kuwa katu hataondoka madarakani. Kwa wiki kadhaa sasa, maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana kila siku katika nchi ya Georgia wakitaka kurejeshwa kwa sera ambazo zinaunga mkono Umoja wa Ulaya. Aidha, wamekuwa wakitaka uchaguzi wa bunge ambao uliofanyika Oktoba na ambao chama cha kizalendo kinachotawala Georgia cha Dream Party kikijitangaza ushindi urudiwe. Waandamanaji wanahofu kwamba chama hicho kina uhusiano wa karibu kabisa na Urusi na kitaimarisha urafiki huo miongo kadhaa tangu ilipojitoa kwenye ilivyokuwa muungano wa Kisovieti. Na tayari chama tawala kimesimamisha mazungumzo ya nchi hiyo kujiunga na Umoja wa Ulaya hadi mwaka wa 2028 na kusababisha maandamano kote katika nchi hiyo ya Georgia. Hayo yakiwa yanaendelea kule Georgia, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale Uturuki. Pale Uturuki tunaambiwa kwamba maelfu ya waandamanaji pia katika nchi hiyo wameandamana kuomba nyongeza za mishahara. Maelfu ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Uturuki Ankara kuomba nyongeza ya kima cha chini katika mishahara, huku wakiimba nyimbo za kuitaka serikali kujiuzuru na wakipeperusha bendera za upinzani katika taifa hilo. Serikali imetangaza wiki hii kwamba kima cha chini cha mishahara katika mwaka wa 2025 itakuwa ni sawa na lira 22,104 za Uturuki, ikiwa ni ongezeko la asilimia 30 ikilinganishwa na mwaka wa 2024. Serikali imesema kwamba iliweka kiwango hicho ili kudhibiti matumizi ya fedha pamoja na kuendelea kukabiliana na mfumuko wa bei. Wafanyakazi wa Uturuki ambao wamekabiliwa na mzozo wa gharama ya maisha pamoja na mfumuko wa bei ambao unatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 45 mwaka huu, wanasema kwamba walikuwa wameomba nyongeza ya asilimia 70. Chama kikuu cha upinzani nchini Uturuki cha CHP kimesema kwamba maandamano hayo ya kuomba nyongeza ya kima cha chini cha mishahara yameonyesha kwamba Rais Tayyip Erdogan hajui ukweli wa hali halisi ya wananchi wa Uturuki. Na tukimaliza na taarifa hii, mpenzi mtazamaji, katika bara letu la Afrika tunaambia kwamba waasi nchini Kongo wamewaua watu 21 wiki ya Krismasi. Watu 21 waliuawa katika eneo ambalo linaongozwa kwa machafuko kabisa la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wiki ya sikukuu ya Krismasi. Wanasema ni kulingana na vyanzo ambavyo vililiambia shirika la habari la AFP vikisema kwamba mashambulizi hayo yalifanyika na waasi wa ADF wenye mafungamano na kundi ambalo linajiita dola la Kiislamu la IS. Mashambulizi hayo yalifanywa karibu na mji mdogo wa Manguredjipa ambao unafahamika kwa utajiri wake mkubwa wa madini. Waasi wa ADF ambao mwishoni wametokea nchini Uganda wamekuwa wakifanya mashambulizi kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu katikati ya miaka 90, na tangu wakati huo wanamgambo hao wamewaua maelfu ya raia katika eneo hilo. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo niko nimekuandalia jioni hii hapa. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.